CCM imekutanisha watu wote, imekutanisha wenye akili timamu, imekutanisha watu wa hovyo, imekutanisha watu wenye uwezo wa kutafakari, wenye kujitambua, wenye kujitathmini na wenye kujua maana ya chama halali. Chama halali ni Chama cha Mapinduzi, CCM. Kwa hiyo wote tumekutana humu ndani, lakini haijabagua. Ukiangalia humu ndani kila mtu yupo. Nikiangalia kushoto naona waganga wa kienyeji, nikiangalia kulia naona maprofesa, nikiangalia mbele kidogo naona wenye maarifa, nikiangalia nyuma naona wenye juhudi. Sasa hili ni jambo jema sana. Alafu kikubwa zaidi, chama hili ni likubwa. Maana yake nini? Maana yake watu kutoka Sumbawanga vijijini, Kyela huko, wote wako humo wamebeba mikoba ya Chama cha Mapinduzi. Na hii ni mfano kwa Afrika na kwa nchi za East Africa kwamba vyama vingi vya East Africa, wewe unajua, vyama vingi vya East Africa vinaiga mfano wa Chama cha Mapinduzi, lakini madhara yake wanakuwa hawana umoja. Sisi sio kama wale watu wa hovyo. Sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunagombania chumbani, hatugombanii hadharani. Ukigombania hadharani, wanachama hutawaaminisha mambo mema. Kazi ya Chama cha Mapinduzi, hata wakiwa wana matatizo yao, wanagombania wapi? Ndani. Wakigombania ndani, wakitoka wana sera moja tu, kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala. Lakini watu wa hovyo utawakuta kwenye majukwaa wakigombania hadharani. Kwa hiyo kuchagua mtu wa namna hiyo akaje akatekeleze ilani yenu ni ngumu, kwa sababu kunakuwa kuna visasi. Si visasi tunaviachia chumbani, na tukitoka nje tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo Dr. Samia Chifu Hangaya ameita kila mtu, na kikubwa zaidi fursa. Wewe umeiona hapa, wafanyabiashara wanafanya fursa. Leo ni siku ya Jumamosi, kuna kuaga kuna ile nyama nini, nyama choma kule, lakini nyama choma imehamia hapa. Hiyo ni fursa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wafanyabiashara nao wamepewa fursa ya kufanya biashara zao, wanauza bidhaa. Umeona kuna mabenki, kuna nini. Lakini vile vile sisi kama wadau wa chama na tunatekeleza majukumu yetu ya kuwepo kwetu. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo jema, ni jambo la msingi, ni jambo la kutukutanisha. Ngoja tukamuone makamu mwenyekiti ni nani anayechagua, lakini vile vile tukamuone sera za Dr. Samia anatuambia nini katika utekelezaji wake, kwa sababu nadhani katika vikao vilivyobaki ni vikao vichache sana. Kipigwa hiki nadhani tunaelekea kwenye uchaguzi, vingine tutaenda kuviona kwenye majukwaa, lakini hichi kikao cha leo nimesema toka jana kinaitwa Mwana Ukome. Yaani mkutano huu unaitwa Mwana Ukome. Narudia hapo, toka CCM imezaliwa mkutano huu unaitwa Mwana Ukome.
Ndio.
Hii haijawahi kutokea.
Kwa nini umeuita hivyo?
Nimeuita Mwana Ukome kwa sababu kwanza wametanua wigo. Wametanua wigo tofauti na vile tulivyozoea. Audience ya watu ni wengi, wamealika watu kila kona. Kwa hiyo mkutano huu moja kwa moja umegusa maisha ya wana CCM wote, kuanzia kitongoji, kijiji, mpaka wilayani, mpaka mkoani, mpaka kwa viongozi. Kwa hiyo nimeuita mkutano huu unaitwa Mwana Ukome. Ningekuwa mzungu ningeita shut up your mouth. Kwa hiyo ningekuwa mzungu ningeuita mkutano huu shut up your mouth.
Unahisi utakuwa umewanyamazisha wapinzani na watu wasiompenda mama na wasioipenda serikali?
Hawezi kufanya. Sasa kwa taarifa yako tu, mpaka upinzani wamo.
Kweli.
Na leo inawezekana wanachukua no, sio kuchukua kati, nazungumzia mpaka upinzani wanafuatilia leo mkutano huu kujifunza, maana lazima upate kwa darasa unalipata kwa mtu aliyekutangulia.
Wanachukua kadi leo. Okay, kujifunza. Ndio.
Ndio maana tumefundishwa kwamba mkubwa mheshimu, kwa sababu ana jambo, ana kitu. Kwa hiyo hata vyama vya upinzani vinaheshimu sisi kwa sababu wana jambo na wana kitu. Kwa hiyo la msingi zaidi kubwa tunaoliona hapa ni utekelezaji wa ilani, utekelezaji wa wana CCM watakayopewa hapa na kiongozi wao ndio watakayoondoka nayo, na huyo si mwingine ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni dokta namba 1, basi wagonjwa tunaenda kupona leo ndani.
Kabisa.
Asante.
Shukrani sana mwenyekiti.